Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujifunza kupitia somo la mwanafunzi wa Injili. Mada ya leo itakuwa ni amri mpya ambayo Bwana Yesu aliitoa alipokuwa akimalizana na wanafunzi wake hapa duniani, akawapa amri mpya. Kwa hiyo nitasoma kama kiongozi cha somo kupitia Yohana sura ya 13 mstari wa 34 na 35. Sema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo upendo huu ambao Bwana Yesu anauongelea, ameutolea na mfano wake, ni upendo wa namna gani? Lakini pia ameonyesha hapa kwamba wanafunzi, kuwa mwanafunzi wa Yesu ni jambo la wazi, ni barua ya wazi, ni tangazo la wazi. Yaani ni kitu ambacho watu watakiona, halafu yani hakitahitaji introduction. Yani watu wakiona tu watajua kwamba wale fulani na fulani pale ni wanafunzi wa Yesu. Ametoa vigezo. Kigezo cha kuwa wanafunzi wa Yesu ni wale watu kupendana kama vile Yesu alivyowapenda wao. Kabla sijaendelea, nitaka nikuonyeshe mfano mmoja ambao wa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Sura ya 3, Petro na Yohana walikwenda hekaluni wakamponya mtu aliyekuwa amezaliwa kiwete tokea alipokuwa mdogo. Baada ya kumponya yule mtu, wakiwa wanaelekea ndani, zamani walimponya getini, kwenye geti la mlango mzuri, geti la au mlango wa hekaluni. Wakiwa wanaelekea ndani ya hekalu sasa kwenda kuendelea na ratiba zingine ambazo walikuwa wameziendea, walikuwa wameenda kufanya ibada ya sala ya jioni, sijui ni sala ya jioni au ya asubuhi, walikwenda kufanya ibada. Wakiwa wanaenda kule, watu wakawafuata. Na yule kijana ambaye alikuwa sijui ni kijana au mtu mzima ambaye alikuwa ameponywa, akawa anarukaruka kabisa kwa furaha, kwa sababu amepata kitu kipya. Ni kwamba alikuwa hana miguu kabisa, alikuwa au miguu yake ilikuwa imepinda pinda, imejikunja, anabebwa mpaka pale kwenye mlango mzuri wa hekalu, anaachwa pale, na wakati wa kuondoka anabebwa, anaondoka kutoka pale. Alikuwa hawezi kutembea. Kwa hiyo baada ya kuombewa akatembea, akasimama, miguu yake ikanyooka kabisa. Kilikuwa ni kitu cha ajabu. Basi alivyokuwa akirukaruka na kuwafuata Petro na Yohana, makundi ya watu yakawajalia Petro na Yohana, yakaanza kuwafuatilia. Ikabidi Petro na Yohana, au Petro mwenyewe hapa tuseme, ikabidi awahutubie wale watu. Akasimama akaanza kuwahutubia. Baada ya kuwahutubia, wakaja makuhani. Unajua ile ilikuwa ni habari kubwa, habari kubwa sana, mpaka makuhani wakajua nini kilichotokea. Kwa hiyo wakaja makuhani hapo chapu mara moja. Walivyokuja wakawauliza, ni kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Kwa hiyo Petro akawa anawajibu sasa wale makuhani, wakuu wa watu au makuhani, na nafikiri ni wakuu wa watu, wakuu wa lile sinagogi. Akawa anawajibu, akawa anawajibu amekiwa amejawa na Roho Mtakatifu. Kwa hapa tunaendelea kuona kwamba amewajibu yeye kutoka inaonyesha kutokea mstari wa 8 amewajibu mpaka mstari wa 12, mpaka wa 12. Mstari wa 13 unaonyesha kwamba basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo kuna Sifa walizoziona walisema hawa jamaa walikuwa ni watu ambao kabla ya kukutana na Yesu walikuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, lakini hiki walichokifanya kiko connected na Yesu, kiko connected na mahusiano yao na Yesu. Kwa hiyo wakatambua kwamba walikuwa na Yesu. Kwa hiyo hakukuwa na namna nyingine ya kutangaza kile Petro na Yohana walichokifanya, kilijitangaza chenyewe. Walipofanya kile kitu kiliwatangaza wao wenyewe, wakawa wameshajulikana. Ndivyo itakavyokuwa kwa wanafunzi wa Yesu. Ndivyo actually Bwana Yesu alivyokusudia iwe kuhusiana na mambo ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, kwamba kuwa kwako mwanafunzi kunajitangaza kwenyewe. Hakuhitaji mtu akutangaze wewe kuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Hauhitaji kuweka mabango barabarani kuwatangazia watu kwamba wewe ni mhudumu wa Injili, kwamba una kitu cha Mungu ambacho unataka kuwahudumia nacho watu. Hauhitaji kuweka matangazo kwenye redio. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji hakuweka matangazo Yerusalemu, hakubandika mbao za matangazo njiani kuwaonyesha watu kwamba njoni huku Yordani, mto Yordani, huku jangwani huku, njoni mpate uponyaji, njoni mfunguliwe, njoni mpokee wokovu, njoni mbatizwe, mfanywe kuwa upya. Hakufanya yale matangazo. Ile kazi ya kufanya matangazo ilikuwa ni kazi ya kile alichokuwa anakifanya, matokeo ambayo watu walikuwa wanayapata kutokana na kile alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo alivyokuwa akihudumu, ile ministry yake ndio ilikuwa sababu ya watu kumjua zaidi, ilimtangaza. Ndio ilikuwa ni barua ya wazi inayosomeka kwa watu. Kwa hiyo kuna vitu utakavyovifanya ambavyo Bwana Yesu amevitaja hapa, vile vitu vitakuwa ni barua inayosomeka kwa watu. Watu watashangaa, huyu hivi kuna watu wa namna hii ulimwenguni sasa hivi? Dunia bado ina watu wa namna hii? Yaani wanafunzi wa Yesu. Kitu gani hicho? Anasema mkipendana ninyi kwa ninyi. Ukisoma hiyo sura ya 13 ya kitabu cha Yohana, kwanza tu mstari wa kwanza pale, Bwana Yesu ameanza kuiongelea, ametoa kielelezo cha hawa watu kupendana wao kwa wao, na hiyo nitaisoma kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika, akayatoka atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti, Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Kwa hiyo nitaruka hapo Simoni alivyombishia Yesu, mstari wa 6, mstari wa 7, mstari wa 8, nitakwenda mstari wa 10. Yesu anasema akawaambia yeye mstari wa 11. Okay, sio 11 kumbe. Mstari wa 12 akasema, basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye mwalimu na Bwana nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kitu kizuri zaidi kinakuja kwenye mstari wa 15, anasema kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kwa kama mimi nilivyowatendea nanyi mtendee vivyo hivyo. Akasema, amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anawaonyesha wanafunzi wake Kwa kielelezo. Unajua, mwalimu mzuri sana anapowafundisha wanafunzi anatumia vielelezo. Sasa vielelezo ni mifano. Namna nzuri zaidi ya kuwafundisha wanafunzi ni kutumia mifano, kutumia illustrations, kutumia situations, kutumia real life case, wanaita case studies. Kwa hiyo Bwana Yesu hapa alitumia real life illustration ya jinsi ya kupendana, jinsi ya kupendana ninyi kwa ninyi, yaani kutawadhana miguu. Sasa haikuwa ndo objective yake kwamba sasa nyinyi mkikutana tu nyinyi tawadhaneni miguu tu, watu watajua mkitawadhana miguu basi mtakuwa mnapendana. Hapana, sio hivyo. Ile kazi ya kutawadha miguu ilikuwa ni kazi ya watu ambao ni watumwa. Alikuwa ni mtumwa au mtumishi, mwajiriwa wa kiwango cha chini kabisa katika makazi, ndiye alikuwa anafanya kazi ya kuwatawadha watu miguu. Wakitoka huko safari zao walikuwa wanavaa ndala, kwa hiyo yeye ndo anafanya kazi ya kutawadha miguu watu. Sasa Yesu aliwaonyesha kwamba mimi nimechukua role ya yule mnayomzingatia kwamba ni mtumwa. Amesema kwamba nyinyi mnaniita mimi Bwana na Rabi, na ndivyo nilivyo, lakini nimewatawadha miguu kuwapa kielelezo kama mfano wa vile ambavyo mnatakiwa kufanya, kuudhihirisha upendo ambao ninawafundisha. Kwa ninawafundisheni kwamba mpendane kiasi cha kutangulizana, mwatangulize wengine. Kwa nini? Kwa sababu hii ni namna mpya ya upendo, namna mpya ambayo Bwana Yesu ndio alikuja kuintroduce duniani. Sasa namna hii mpya inatofautishwa na namna ipi? Tuendelee sehemu inayofuata, nitakuonyesha namna hii